Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Nikukaribishe tena siku ya leo katika kipindi hiki ambacho leo tupo na mtu mmoja anayefahamika kwa majina maarufu kama Shah Rukh Khan ama Mbosso Khan kutokana na uwezo wake wa kuimba mashairi ya Kihindi na kuimba kama Mbosso Khan ambaye ni msanii maarufu hapa Tanzania. Naomba nisongee maneno mengi ila nimpe nafasi aweze kujitambulisha majina yake halisi ni nani na anatokea wapi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Omega Mohamed, majina ya kisanii natumia Official Da Boy.
Labda unaishi maeneo gani labda?
Mimi naishi Mbezi stendi ya Magufuli.
Hebu kabla tujaendelea na kipindi chetu, tunaomba kwanza utupe kionjo kidogo cha shairi lolote la Kihindi ili watu wajue kabisa mtu anayemtazama ni ana uwezo gani yani katika mashairi ya Kihindi.
Sawa.
Chupke के आंखों तेरे रास्ते तुम मेरे दिल में समाया, जहाँ का जादू जगा के खुद को दीवाना बनाया। तुम मेरे ज़रने बनी है, तुम मेरे सपनों की रानी, रंधरे के की है दुनिया अब नोबा की कहानी। मैंने चैन चूर की मेरी महंगी और
Kile dunia. Yaani mimi kiuhalisia nimeelewa hapo tu kwenye kile dunia. Ila na imani mtazamaji umemsikia msanii mwenyewe na umesikia uwezo wake wa kuimba kama Shah Rukh Khan labda au mashairi ya Kihindi. Ila ngoja tuendelee kujua labda wewe Kihindi unakijua kweli au labda au maneno ya Kihindi ni unayajuaje juaje?
Mimi bwana, yani jinsi nilivyo niseme labda kipaji tu Mungu kanipa. Nikisikiliza nyimbo ya Kihindi mfano hivi ikaisha, yale maneno huaga yanajirudia tu kichwani naimba, na ukisikiliza ninavyoimba na ukisikiliza nyimbo yenyewe yani jinsi inavyoimba yani ndio hivyo hivyo yani.
Mashairi hayo ya Kihindi ulianza labda ni kipindi gani ulianza kuyaimba labda?
Mimi tokea nipo mdogo, tokea nipo darasa la 4.
Ndio ulianza kuimba maneno ya Kihindi. Unaimba nyimbo ngapi labda? Au kuna nyimbo kadhaa ndo umezikariri au ni nyimbo nyingi labda unazijua?
Nyimbo nyingi tunazijua za Kihindi.
Na nimesikia watu wanakuita Mbosso Khan, ni kwa nini yani?
Huaga yani natumia melody ya Mbosso na sauti. Kuna sometime nikikaa hivi na radio yangu nini, nikiweka instrument zile, nikiwa naimba mtu anaweza akasema huyu jamaa kaplay nyimbo ya Mbosso nini. Kwa hiyo ndo vile umaarufu ule ndo watu wakaanza kuniita Mbosso Khan, Mbosso Khan.
Yaani ukiwa unaimba mashairi ya Mbosso ndo unakuwa unaimba kama Mbosso Khan, si ndio? Hebu labda tunaomba kionjo kidogo cha nyimbo ya Mbosso hapa.
bado ndondondo nchururu nkijaza nkijaiki baba na misongosongo msururu sitaikai saba yendo kitoro ntomi kunguru mpaa zangu azimpi msaada pakasha shombe shombe kwa susuru wenda kasau labda kitandani mito iko miwili ubavu wewe ubavu mimi pakasha shombe nko kwa subili najitupa na lala chini.
Wacha we, yani ukiangalia sura zao zimetofautiana lakini sauti zipo mule mule. Mungu ana makusudi yake. Ameumba sura tofauti lakini sauti kaweka mule mule. Hivi umesema unaitwa Da Boy, si ndio?
Double Fish.
Wewe labda unaweza kutunga mashairi yako mwenyewe?
Naweza.
Una nyimbo labda?
Nyimbo zipo kama tatu hivi.
Ushaanza kuzitoa au labda bado umeziweka kwanza unataka utoboe kwa jina la Mbosso Khan?
Nyimbo zipo lakini bado kwanza natafuta jina. Si unajua huwezi kutoa nyimbo wakati huna chochote, huna support. Kwa hiyo natafuta jina na support, then nyimbo zitakuja.
Wewe mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 19.
Umesema kwamba una nyimbo kadhaa tayari, ni kwamba hizo labda umewahi kuingia studio yote kubwa kubwa au ni vipi?
Studio kubwa kubwa hapana, sijawahi kuingia, lakini studio za mtaani hizi nishawahi kuingia.
Kwa hiyo inamaanisha kuna nyimbo tayari ushazirekodi zipo, si ndio?
Kuna nyimbo zipo.
Vipi kuhusiana na wazazi, labda wanaongeleaje swala lako la muziki?
Wazazi hawafiki vibaya, wanachukulia kama kipaji mtoto wao ninacho hivyo, lakini kwenye support bado, kwa sababu si unajua hali zetu hizi, yani tunapitia maisha fulani ambayo ya kawaida, yani ya Kiafrika. Nafikiri umeelewa.
Na katika upande wa kielimu labda unaweza ukatuelezea umefikia kidato cha ngapi au una elimu gani? Maana ulisema una miaka 19 na kitanzania tunapojua miaka 19 ni umri ambao mtu bado anakuwa yupo sekondari. Sasa sijui wewe kielimu upo kwenye ngazi gani?
Kielimu mimi bwana, mimi nilifanikiwa kusoma mpaka form 4. Ni hivyo.
Kwa hiyo inamaanisha sasa hivi upo kwenye mziki zaidi, si ndio?
Ya, ina maana sasa hivi nipo tu, sina kazi yoyote zaidi ya muziki, ila ndio hivyo kipato ndio kinanikwamisha na management pia support ndio kinanikwamisha.
Naomba tusiwatoshe watazamaji sasa. Naomba utugee labda kionjo cha nyimbo yote mwenyewe, unaweza ukachagua labda ya Kihindi au ya Mbosso Khan labda kama wanavyosema, au hata mwenyewe unaweza ukaamua ukatugea nyimbo yako mwenyewe ambayo umewahi kuitunga.
Labda hapa niwape kionjo cha nyimbo yangu ili hata mtu akitaka kunipa support ajue ni uwezo gani ninao.
Haina noma, wewe twende.
Baby, nakupenda we mwingine sioni, aijua sweetie, utamu penzi lako misikomi, oh baby you are love, love, nakupenda gololo, kwako mimi kolo, umeiteka nafsi naro, penzi lako break imegoma, kupenda kwingine naona noma, nimekufeel ile kinoma, kama zambi zinipate za Sodoma. Oh baby lo lo love, oh sweetie go lo love.
Oh baby lolo, hem tunaomba kwanza urudie kwanza, tupe mzuka hapo, rudia kwanza.
Oh baby lo lo love, oh sweetie go lo lo, oh baby lo lo love, oh sweetie go lo.
Wewe ndugu mtazamaji, umesikia lololo inavyoenda hiyo, au sio? Kama unavyomsikia, hiyo ndo nyimbo yake mwenyewe, ametupa mashairi hapo. Unaweza mwenyewe ukaangalia labda upo vizuri wapi kwenye mambo ya Kihindi, mambo ya Mbosso Khan au mambo yake mwenyewe Daboy kama Daboy. Naomba nisongee mengi, tuendelee na maswali zaidi uweze kumfahamu zaidi. Labda Daboy, wewe kutokana na uimbaji wako umesema kwamba una melody za Mbosso Khan, labda kwa hapo inamaanisha kwamba Mbosso Khan ndo msanii unayempenda zaidi hapa Bongo, si ndio?
Mbosso Khan mimi ndo msanii wangu pendwa zaidi.
Na msanii gani unaona kabisa kwamba huyu katoboa labda kwa kubahatisha, lakini wewe kwako unamkalisha tu kinoma noma?
Hauwezi ukasema hivyo kwa sababu
Hamna, yupo, lazima kuna msanii unamsikiliza, unajua kabisa kwamba huyu hapa amekwama huyu, lakini mimi huyu nikiingia kwenye game zaidi nikijikita, najua hapa mimi namkalisha ile kinoma noma yani. Wewe mtaje tu bana.
Hapana, huwezi Marioo anajua muziki, Marioo anajua muziki.
Marioo.
Ana mashairi.
Kwa Marioo na Mbosso Khan nani noma?
Mbosso Khan unajua ni msanii wangu mimi pia.
Kwa hiyo Mbosso Khan ndo mkali kwa Marioo, si ndio?
Hauwezi ukasema hivyo.
Sasa ni nani labda hapo unayemwona noma, Marioo na Mbosso Khan? Kwa sababu nimekuuliza kuhusu Marioo, umesema Marioo anajua. Kwa hiyo hapo labda vipi sasa kwenye Marioo na Mbosso, wewe unaonaje au ni nani anayejua zaidi kwako wewe kama wewe?
Kimafanikio Marioo kafanikiwa.
Mimi siongelei mafanikio, naongelea katika ujuzi, wewe unaona ni nani anayejua?
Sasa hapo unataka ulete yani mapenzi.
Hapo mimi siongelei mapenzi na mziki. Ninachoongelea mimi ni kwamba labda wewe ukiwasikiliza ni yupi ambaye wewe unaona kabisa kwamba huyu jamaa huyu mimi nyimbo zake huyu mimi naweza nikazisevu kama zote kwenye simu yangu, lakini huyu mwingine nikimsikiliza naweza nikasevu kadhaa tu.
Kwa sababu tayari nishakwambia kwamba nampenda Mbosso. Kwa hiyo msanii unayempenda yani mashairi yake utaelewa tu.
Kwa hiyo Mbosso ndo nampenda zaidi kuliko Marioo, si ndio?
Kwa upande wangu Mbosso namkubali.
Mbosso ndo anayejua, si ndio?
Hilo kujua hilo mimi nikuachie wewe. Ila
Yaani mpaka unampenda mtu si kwamba anajua zaidi, si ndio?
kwa upande wangu yeye Mbosso mtaalamu kwa upande wangu.
Au sio? Mbosso, kama ndugu watazamaji mmesikia Daboy anavyotuambia kwamba Mbosso anajua zaidi kuliko Marioo, au sio? Lakini bado hujaniambia labda ni msanii gani ambaye kwako unaona kabisa mimi nikiingia kwenye game mimi namkalisha kinoma noma, yani bado hujanitajia. Kusa, Jay Melody.
Jay Melody hapana, Jay Melody anajua muziki.
Kusa hujasema hapana, kwa hiyo inamaanisha Kusa unamkalisha, si ndio?
Akusa mashairi yake ya kawaida.
Kwa hiyo Kusa na mashairi yake yote yale ya kwenye I wish baby tulewe mpaka, unamaanisha kwamba ni ya kawaida?
So kama ya kawaida, unajua mpaka mtu anaitwa nyimbo kayaamini mashairi yake. Kwa hiyo unaposema ya kawaida unakuwa unakosea.
Si umetamka mwenyewe kwamba ni ana mashairi ya kawaida.
Kwa upande wangu, lakini sio Sio kwake yeye kaamini mashairi yake na watu wamemkubali kupitia nyimbo.
Lakini kwako ukaona kawaida
Kwa upande wangu ya kawaida
kwamba kwako wewe ni una uwezo zaidi yake.
Ningekuwa na uwezo zaidi yake ningeanza kufanikiwa mimi.
Si bado hujaanza kutoa nyimbo zako?
Tuseme kwa sababu yeye katangulia, Kusa atabaki kwa juu. Yeah.
Daboy, wewe labda una management labda.
Mimi management bado sina.
Vipi mtu akitokea akitaka kukumanage na yeye anakupataje?
Mtu akitaka kunimanage mimi kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa Official Daboy. Tutatafutana kule, tutatumiana namba, mawasiliano, tutafanya kazi.
Official Daboy. Sasa hebu labda ngoja kwanza kabla tujaendelea tena, wape kionjo kwa ajili ya mameneja wanaoangalia hapa sasa waweze kujua kwamba mtu anayotaka kummanage yupoje, labda tupe kionjo.
हर घड़ी बदल रही है तू जिंदगी, जाओ है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल जा जीवन जियो, जो है समा कल हो न हो। हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी, जाओ है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल जा जीवन जियो, जो है समा कल हो न हो। पली को किले जैसा है, पास कोई जोता है, लागी संभालो बादल दिल को, गली गली जाए जाए।
Kama hivyo.
Twende nyimbo ya pili.
फिल्म है तेरी, हम ना रहे जो गम तो नहीं है, गम तो नहीं है, है किस हमारी नज़दीकियों के कम तो नहीं है, कम तो नहीं है। कितनी दफा सब हक मेरी तेरी आगत ने बेटे मैंने शामिल किया, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ, ओ बिया, चंदा मेरे आ मेरे आ, चंदा मेरे आ मेरे आ।
Twende namba 3.
Hapa ngoja niimbe nyimbo ya Lavalava lakini nitumie melody ya Mbosso.
Twende.
Hiyo ndo barafu niliyemlia yamini, Pemba karafu marashi yangu mwilini, utamu wa ndafu unameutia kwinini, amenchezea rafu penzi amelisha fini, yeye anajivinjali mwenzake na doda, napewa tu habari anagawa uroda, mtetemeko moyo kupenda uoga, najiepusha mbali kukwepa vioja, mwambie kwake mateso nasurubiwa, mwenzie yatima wapenzi mwanamkiwa, omie mapenzi ugonjwa nimezidiwa, mie mwingine sioni kunitibia, kilio kilio.
Ndugu mtazamaji wa Eko TV pamoja na RFK TV, naomba nifunge kipindi chetu kwanza kwa kumpa amalizie maneno machache kwa ajili ya mashabiki wanaoangalia hivi sasa, aseme maneno kadhaa. Anaweza akatoa hata namba yake, labda kama unaweza ukataka kumtafuta, kumpa ushauri wowote, kumpa msaada wowote, yeye mwenyewe anachotaka. Naomba nimpe nafasi hiyo.
Haya bwana, kikubwa mimi nachotaka kuambia Watanzania na wakubwa zetu kwenye mziki ambao tayari washafanikiwa, wanatakiwa watoe support kwa wadogo zao ili na sisi tufike walau pale ambapo wao wamefika au chini yao. Unajua wao tayari washafanikiwa, wasiwe na ule umimi, manake wote ambao walifanikiwa mwanzo kabla ya wao wangekuwa na ule umimi, wale tusingewasikia pale. Kwa hiyo watusaidie wadogo zao, vipaji vipo nyumbani.
Vipaji vipo vinakufa, watusaidie ili vipaji vyetu walau na sisi tutimize asilimia chache ya ndoto zetu. Kwa atakayependa kunitafuta kwa ajili ya ushauri na labda kazi anayotaka kufanya na mimi, napatikana kwa namba 06 21 80 31 91, au anaweza kani follow kwenye Instagram yangu account official Daboy, FB account natumia Daboy Mavoice. Ya, anaweza akanifuata.
Nimeongea maneno mengi sana, lakini naomba sasa nimpe nafasi RFK TV Online aweze kufunga kipindi chetu cha leo. Nafasi kwako.
Kabla tujafunga kipindi chetu, nimepitia Facebook hapa kama ulivyosema unatumia jina Daboy Mavoice. Sasa ili jina Mavoice nilipata tetesi kwamba limetokana na uwezo wako wa kuweza kuiga sauti mbalimbali. Je, unaweza kutupa kionjo cha msanii yoyote au
Msanii wa Bongo Movie au Bongo Flava?
Tumesikia sana kwenye Bongo Flava, lakini tunaomba tupe kwenye movie hiyo kama wanavyosema.
Kwenye movie mi labda Mkojani au Gabo Zegamba.
Tupe kionjo, ungeanza na Gabo Zigamba.
Yaani mimi naupenda sana mziki. Nikifanikiwa kutoka kinziki nikawa kama Blaza Chibu, Watanzania wengi watanipenda kwa sababu nina madini mengi kichwani. Kama hivyo.
Twende kwa Mkojani sasa.
Mkojani mtu wa comedian. Wewe, oya, wazi tunakuja katika game. Lazima tutubui mwaka huu. Wewe tulia wewe.
Bwana, kama ulivyomsikia basi nisipende kuwapotezea muda, lakini naomba niweze kufunga kipindi chetu kwa kusema asante ulionisikiliza mpaka hivi sasa. Bye bye.